Kwa jina naitwa Raja Bori, makamu wa rais Tanzania Tennis Association. Mashindano yanaenda karibu siku ya kwenda ya nne, ya tatu kwenda ya nne, na mashindano yalikuwa ni mazuri kwa upande wa Tanzania, timu yetu ya taifa. Nitaongelea kidogo technical. Upande wa technical, timu yetu kweli imefanya vizuri mpaka sasa hivi tulivyocheza, ilikuwa haijafungwa, imekuja kufungwa, imekuja kuanza leo na Kenya ambao ni mmoja katika watu wanaohisiwa kushinda mashindano haya, ambao ndio tuko uwanjani tunamenyana. Kenya wameshapata pointi moja, wametufunga, lakini bado vijana wetu wa Tanzania wengine wanamenyana, ambao tukipata tunasawazisha afu tunamalizia kwenye doubles, pengine tunaweza tukawafunga, kwa sababu mechi ni kali na inaendelea kwa muda wote mpaka saa hizi. Mashindano haya ni kwamba ni mara ya 9 toka yaanzishwe, na kama ni mara ya 9, sisi tumeshapewa mara 3 mfululizo kutokana na maandalizi mazuri. Tunashukuru pia na Baraza la Michezo pia kutusaidia kuandaa mashindano makubwa kama hivi, mashindano nchi 7 kutoka nchi tofauti ya Eastern Africa, na tunashukuru Baraza la Michezo kusema ukweli, tuko nao sambamba na wanaelewa jukumu la taifa. Hawa ni watoto wanachezea timu ya taifa, na hii ni mashindano ambayo yanatuweka katika ranking ya juu ya taifa tukiwa tunafanya vizuri. Kwa hiyo ni mashindano ya Eastern Africa, tukishinda huku tunakuwa tuna challenge zaidi mpaka kufikia kule. Na hawa ni watoto wa miaka 12 wanatuwakilishia taifa, kwa hiyo inabidi tuwapush na serikali yetu tunaomba itupush kwa sababu ya mipango mingi ya shule. Tuna mipango mingi ya shule ambayo tunazalisha vipaji. Tunazalisha vipaji. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunashukuru pia level tuliofikia, na tunaomba tuiboreshe zaidi. Matumaini yetu sisi ni kushinda haya mashindano. Matumaini yetu ni kushinda haya mashindano, na tunashukuru Mungu kwamba dalili zinaonekana kwamba tunaweza tukashinda na kutokana na jinsi watoto wanavyopambana.
Kwa majina naitwa Hassan Chande, ni kocha wa timu ya Tanzania chini ya miaka 12 ya wavulana. Leo tumemaliza hatua ya makundi, kwa hiyo sasa ni rasmi. Timu yetu ya wavulana inacheza nusu fainali ambayo itacheza kesho. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya nusu fainali, lakini pia naye tuko tayari kwa ajili ya kupambana. Kiwango kwa ufupi, viwango ni vizuri, vijana wamecheza vizuri. Acha tuone kwanza hiyo nusu fainali itakuwaje, lakini mpaka kwa sasa vijana wameonyesha mchezo mzuri, wamecheza kwa ustadi wa hali ya juu. Kwa hiyo hii ni ishara tosha kwamba tunaweza tukafanya vizuri. Wachezaji wetu wanakutana na wachezaji ambao wanacheza tofauti tofauti, kwa hiyo hii imesaidia, lakini pia itasaidia wachezaji wetu kupata match play nyingi kwa ajili ya mashindano mengine ya ndani na ya nje pia, na kwa hiyo ni fursa nzuri. Watunge mkono tu basi. Yes, kama TTA tuna changamoto ya masponsa, kwa hiyo watunge mkono. Sasa hivi tunashukuru kwa wadhamini ambao waliojitokeza, DStv, Mixx by Yas na kampuni nyingine. Kwa hiyo tunawashukuru sana, lakini tunaomba wadau wengi sana wajitokeze kuunga mkono.